Yes, nadhani umeshawahi kusikia kwa habari ya nyota na unajua binadamu na binadamu tunatofautiana katika uwezo wa nyota. Na je, unajuaje kama nyota yako ni kali na Mungu amekubariki, unaweza ukatembea chini ya baraka za Mungu na kulingana na nyota yako ilivyo kali? Hizi ni dalili tatu kubwa za haraka kuwa nyota yako ni kali kuliko ndugu zako au kuliko watu wanaokuzunguka. Namba moja, watu wote wanaokuzunguka wanakuwa na kisilani na wewe, au wanakuwa hawakupendi au wanakuwa hawakutaki kwa namna ambavyo unavyotembea. Ukienda moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo 37 tunamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu anachukiwa na kaka zake na ndugu zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile nyota kubwa aliyokuwa ameibeba, nyota ya uongozi na nyota ya msaada kwa ajili ya familia yake na taifa zima ambalo lilikuwa linamzunguka. Watu utaona kitu hichi, kama una nyota kali utapitia kipindi cha matatizo, utakipitia kipindi cha shida. Watu wengi wenye nyota kali toka wakiwa udogoni wanapitia vitu vizito na vya ajabu. Wengine unakuta ni magonjwa makubwa, wengine unakuta ni umaskini, wengine unakuta ni tabu na shida, lakini kwa Mungu anakuwa anawaandaa kwa ajili ya ule ukuu walioubeba. Ukienda moja kwa moja kwenye Biblia kwa habari ya kwenye kitabu cha Samuel, utamwona mtu anaitwa Daudi, na utaanza kuziona habari za Daudi alivyokuwa akipitia vita za hatari, vita za kutaka kuuzuru maisha yake, vita mbalimbali, lakini akashinda zote kwa sababu alikuwa nyota yake imeangaza na nyota yake imekuwa kali. Kama una nyota kali, fanya mambo haya matatu na utakuwa salama na uta achieve kwenye destiny yako au kwenye hatima yako kwa haraka. Namba moja, hakikisha maisha yako unampa Yesu Kristo na unajikabidhi chini ya mikono ya Mungu, ndivyo utakavyokuwa salama. Yusufu aliyaweka maisha yake chini ya Mungu na akawa salama. Danieli aliyaweka maisha yake chini ya Mungu na akawa salama. Daudi aliyaweka maisha yake chini ya Mungu na akawa salama. Hautokuwa salama kwa sababu una maadui wengi sana, kwani ukisimama peke yako utaangamia, hautoweza kusimama. Namba mbili, fanya vitu vyako kwa njia ya siri sana. Watu wengi sana wasijue stepu za kwenye maisha yako, wasijue mafanikio kwenye maisha yako, kwa sababu unakuwa una maadui wengi sana wakitaka kukuangusha na kukusambaratisha. Hivyo fanya vitu vyako kwa namna ya ukimya, usio unatamka ndoto zako kama Yusufu. Yusufu alipata vita mapema kwa sababu alikuwa anataja ndoto zake, anataja ndoto zake. Ukienda katika Mwanzo 39 utaanza kuona anatangaza ndoto zake. Usitangaze ndoto zako, watu waone matokeo ya ndoto zako. Fanya hatua zako zote kimya kimya, kwa sababu una maadui wengi. Na namba tatu, ukiona mtu yeyote ana dalili ya kuwa mtu mbaya kwako, kata mahusiano naye kwa haraka sana. Au unapoona mtu ana wivu na achievement yako yoyote, mtu ana wivu na kitu chako chochote, kata hayo mahusiano haraka sana, kwa sababu huyo mtu mwisho wake atataka akuangamize. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakuombea ukawe salama na nyota yako ikang'ae mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. God bless you. Ni mtu wako Mungu Apostle Florian GR. Shalom.